Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Global Exclusive.
92 Haji anapelekwa shule na mzee Manara. Mimi baba yake ndo rafiki yangu. Tuna Montonyora Ponterinto, tuna Kurarinto Ponterento. Yani tunajua kucheza. Yani mimi nataka ni kufa bila kwikwi ni ujinga.
Luis Miquissone, kwa maneno machache sana, unamuona vipi kama mtu ambaye unaujua sana mpira?
Kocha wetu.
Steve, mambo vipi?
Hapo hali vipi?
Uko vizuri kabisa.
Je, kabisa.
Happy birthday kwanza.
Asante sana.
Okay.
Yes.
Leo ni mwaka wako wangapi, Steve?
Huu ni mwaka wa 38 sasa.
Wow.
Yes.
Hey, watu wanakuchukuliaga kumbe hivyo, yani kimzaha mzaha, kumbe eji kidogo imeenda.
Umri umeenda, niko kwenye size ya katikati, kijana kidogo, mtoto kidogo, uzee kidogo. Yaani uko kwenye flavor.
Okay.
Waingereza wanaita flavor, yani utamu kidogo. Ukija kwenye utoto mimi mtamu. Ukija kwenye ujana mimi mtamu. Ukija kwenye uzee ndo na test test. Kwa bado kijana mtamu.
Okay. Kwa wakati hizo pande zote ipi ambayo ina play part zaidi kwako?
Katikati, size ya kati. Usiwe mkubwa sana, usiwe mdogo sana.
Okay.
Lazima uwe chita umesimama hivi. Yes.
Leo keki wapi, Steve?
Sasa sisi kwa kuwa umri nao umeenda, hii mambo ya kusema tunaenda kukata keki na nini, unatakiwa tu upige magoti kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo umeyapitia na umeuona tena mwaka wako mpya na umezaliwa mpya. Unatakiwa ushukuru Mungu, washukuru ndugu zako, marafiki ambao wamekuzunguka, maadui zako washukuru, maana bila wao nao usingekuwa na changamoto za kutafuta maisha. Kwa hiyo lazima umshukuru kila mtu ambaye kwako ilikuwa ni changamoto na ilikuwa ni faida.
Okay. Hope leo posti ni nyingi sana huko Instagram, Facebook, WhatsApp na sehemu zingine, Twitter na mitandao mingine ambayo watu wanashare. Nataka kujua posti moja ambayo Steve leo umeipokea na ukafurahi sana ukasema wow. Yaani kati ya posti zote ukasema ya.
Kwanza hakuna posti ambayo nimeipokea nikasema wow. Posti zote mimi nilizozipokea zimenitoa machozi, kwa sababu leo nimejigundua kwamba mimi kumbe sio mdogo hivyo. Umejua, lazima unajua unajitathmini kila siku. Nimeona mpaka wananchi kawaida wameniposti na wana nani happy birthday Steve. Nimeona makampuni baadhi wameniposti. Nimeona mpaka wakurugenzi wa Global Publisher wameniposti. Kwa mimi hiyo kwangu naona kwamba na thamani kwenye hii jamii yangu iliyonizunguka. Nimeona mpaka viongozi wa kisiasa wakina Juma Uwesu, wakina Nape Nnauye, Mheshimiwa Msigwa, waheshimiwa viongozi wakuu wa mikoa nani wananiposti. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani package ya watu niliokuwa nao wananiposti. Nimeona matajiri wananiposti, nimeona maskini wenzangu wananiposti. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni faraja. Na maneno yao tunakutakia kila la heri, wewe ni mpiganaji. Upande wa wasanii wenzangu hawajabagua, sio Bongo Flava, sio Bongo Movie. Nimejiona ukubwa wangu ulivyo, nimejiona thamani yao, na hata wengine tulikwazana wameposti. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja.
Wow. Hongera sana na basi kila laheri kwenye huu mwaka mwingine, mwaka wa 38 kwa Steve Nyerere. Watu hawajui familia yako hasa. Kuna contradiction, Steve ana mtoto mkubwa sana, sijui yuko form 6, yuko chuo na nini na nini. Steve una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na Alex yuko form 4, Rosmin Tanga, na Lisa yuko form 4, Rosmin Tanga, na Halia yuko form 2, Zakim na Valeria ndo wa mwisho.
Okay. Wow.
Kwa hiyo na wa kiume mmoja na wa kike watatu.
Wow.
Yes.
Hongera. Wote wako shule.
Mdogo mmoja yupo shule anategemea kuanza, lakini hao wengine wote wakubwa wako shule.
Yuko shule.
Watoto wangu sio, yani maisha yangu katika media, maisha yangu katika sanaa sio watoto wangu. Yes, na ndio maana sitaki kufanya wawe publicity sana. Yani watoto wangu wana maisha yao, lazima niwajengee wasifate mkondo huu. Kama ikitokea mmoja wapo akawa Steve Nyerere sawa, lakini lazima nimpe mtoto elimu, ndio wajibu wangu.
Okay. Joto lile la mwezi wa kwanza lile la ada, watoto watatu wote alafu wasomi St. Kayumba, huwa inakaaje kwako Steve?
Ni changamoto kubwa, lakini ukiwa na malengo, ukiwa na vision, watoto tunaishi maisha ambayo ya kukopi. Tunaishi kwamba ukipata milioni unamaliza leo, ukipata laki unamaliza leo. Sasa ukiwa na majukumu na ukiyatambua majukumu haya ni yako na umeyabeba kichwani mwako na ukayafanyia kazi, basi unaondoka nayo kujua kwamba katika milioni nitakula 50,000, 150,000 itaenda kutimiza majukumu. Kwa sababu mpaka unapata mtoto ulikuwa una malengo. Usije kumleta mtoto wa watu hapa akaja kupata mateso. Unakuja kumleta mtoto ili aje kutimiza ndoto ya kuwa baba bora ni mimi.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa wanangu mimi ni baba bora, napenda kujisifia katika hilo. Sitataka wanangu wapate mateso, sitataka mwanangu wapitie mimi nilipopitia. Nataka wanangu wajivunie kuzaliwa Tanzania, nataka wanangu wajivunie kuwa na baba bora, nataka wanangu wasome ili baadaye waje wanifundishe hata mimi baba yao.
Okay. Steve, nowadays tumekuona uko busy sana na michezo, tukiama upande huo uko busy sana na michezo uko mitandaoni. Unaizungumziaje kwanza kauli ya Jerry Muro kumweka ndani Manara?
Zile ni sio serious hivyo, zile ni wanaita, unajua unapopigana ngumi, umeshanielewa, anayekuwahi ngumi ya kichwa ukasema yala, basi huyo ndo nani mshindi. Na hata katika magari haya anayekugonga nyuma, hata kama wewe ndo mwenye makosa, aliyekugonga ndo nini mwenye makosa. Sasa nadhani Haji tu aliwaiwa, yeye akapaniki. Umeshanielewa, Haji ni mtu wa kupaniki, mdogo wetu tunamjua. Yani ni mtu ambaye ukimwahi ngumi ya kushoto ukampa kitu kinaitwa jebu, ukimpa jebu ya kweli ikimuingia ana paniki, anafoka, povu linamtoka. Sasa pale unatakiwa umwandalie leso na maji ya moto ili kumfanya ile unampukuta pukuta, unamwambia tulia, sindano zifanyaje zikuingie. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu nimwambie tu Haji kwamba sindano zitamuingia zaidi tarehe 8. Hii ilikuwa lasha lasha tu, sindano zitamuingia zaidi tarehe 8. Tarehe 8 yani sisi Yanga ni, yani mimi nawafanisha Simba ni kama yani sijui nikwambie, kama tunaenda kuzika Kisutu hivi. Tukishaenda kuzika Kisutu pale inamaanisha mwanandani tunamstiri, jeneza linarudi wapi? Msikitini. Kwa hiyo lipi linaendelea kuishi? Basi jeneza itaendelea kuishi. Kwa hiyo mimi nataka kusema tuwasubiri tarehe 8, football tutakayoicheza, na mimi ningependa tu kumwambia Haji kwamba wanaamini kwamba wataifunga Yanga, lakini nataka kumwambia kwamba Haji asije uwanjani.
Kwa nini unaonekana mawe mengi sana kwa Haji Manara? Inakuwaje hivi?
Mimi si focus kwa Haji, mimi na focus kwa Young Africans. Maana mimi na Haji Manara, mimi nimeanza kuwa star nchi kabla Haji Manara. Mimi 92 star, 93 star, 92 Haji anapelekwa shule na mzee Manara. Mimi baba yake ndo rafiki yangu. Baba yake Sande ndo alikuwa sisi wakati huo. Baba yake Sande ndo alikuwa anamwambia Haji mtoto hivi, Steve Nyerere upiga naye picha. Kwa hiyo nilipokutana naye hata katika ukubwa wangu huu namuona kama mwanangu. Umenielewa? Kwa hiyo sioni kama kuna mushkeli sana kati ya baba na mtoto. Lazima tumsaidie challenge ndogo ndogo aweze kuzivumilia. Kwa hiyo mimi siongelei Haji. Unapoongelea Haji unaongelea ni kama kwenye dukani. Umeshanielewa? Kuwe na dawa mswaki na mswaki, unachukua kipi sasa? Mswaki. Kwa hiyo mimi naongelea brand ya Young Africans. Kwanza Yanga tumeshupaa, yani tuko strong. Lakini pili, mechi za Simba na Yanga hazitabiriki. Unaweza kuiona Yanga mbovu, lakini inapoingia uwanjani Simba na Yanga, Yanga inakuwa tamu, ni mchalo. Umeshanielewa? Lakini mwisho kabisa tumejipanga vizuri. Nataka kuambia wana Yanga wajitokeze kwa wingi uwanjani. Mpira tutakaocheza ni zaidi ya mpira wanaocheza Liverpool. Mpira tutakaocheza ni mpira ambao unaweza kuchukua Manchester City, Manchester United, Aston Villa ukachanganya, ndio Yanga watakaocheza mpira tarehe 8.
Tarehe 8.
Umeshanielewa? Tuna hamu ya kuifunga Simba na Simba itafungwa tu. Umeshanielewa? Na nataka nikwambie kitu kimoja, zile zama za zamani mvua ikinyesha Simba anazaa. Sasa hivi mvua ikinyesha Simba azai. Umeshanielewa? Simba anakoroma. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga, Young Africans. Tunaposema Yanga tunakosea, tunasema Young Africans siku ya tarehe 8 inataka kuonyesha kitu kinachoitwa footballer. Sio football, footballer. Hem, sema footballer. Yes. Tunaenda kucheza nini? Footballer. Yes.
Okay. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaonekana kama kukata tamaa hivi. Nao pia hebu ongea nao pia kupitia interview.
Mimi naona wapuuzi washabiki wa Yanga kukata tamaa na timu yetu. Timu yetu tusikate tamaa. Unajua nilishawahi kusema kwamba kutoka draw sio kufungwa. Kutoka draw napo ni ushindi kwetu. Umeshanielewa? Bado tulikuwa tuna misukosuko midogo midogo ambayo nadhani tumemaliza sasa hivi. Twendeni uwanjani tukaione Young Africans. Mimi namshangaa yule anasema eti natizamia nyumbani. Umeshanielewa? Natizamia nyumbani. Ukipata mkeo akapata mimba, mtoto akajifungua, ewala mtoto akafa, sio kwamba ameacha kujifungua tena, ataendelea kufanyaje? Kujifungua. Unachotakiwa tu mjali mke wako, ujitume zaidi, uone tena nimpe tena mimba. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi nataka kuambia tuko vizuri sana. Unapoizungumzia Young Africans, unazungumzia brand, unazungumzia package, unazungumzia timu yenye watu karibia milioni 35, milioni 40. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo. Uzungumzie watu 30, hapana. Unaizungumzia Young Africans. Ndio maana mimi nimekuambia Kukaa hapa tukawa tunamjadili Haji, tunamzungumzia mtu, tunaizungumzia Young Africans. Yes.
Kwa neno moja naomba uizungumzie mechi ya tarehe 8.
Tutacheza mpira Yanga, tutacheza mpira unaitwa Spanyora Cantarino Marinto.
Steve, hongera sana basi.
Narudia tena.
Okay.
Tutacheza mpira Yanga unaoitwa Spanyora Contorinto Morinto. Yani pasi moja mbele, pasi moja nyuma, pasi moja ushindi. Spanyora Contonyora Marinto.
Okay. Luis Miquissone, kwa maneno machache sana, unamuona vipi kama mtu ambaye unaujua sana mpira?
Kocha wetu.
Luis Miquissone.
Ah, bana unaniuliza mambo ya mchezaji wa Simba bana.
Bwana, ongea kidogo. Kwani
Wewe unaniulizaje mimi mchezaji wa Simba?
huwezi kumzungumzia?
Mchezaji wa Simba namzungumzia nini? Ni sawa.
Mbona Manara always unampost hata kwenye akaunti yako?
Ah, siwezi kumzungumzia mchezaji wa Simba. Namzungumzia wa nini? Nimesema hivi, Yanga sasa hivi wanacheza mpira, hata wale wa Brazil wakiuangalia wanatamani yani Tanzania igeuke kuwa nini? Brazil. Tuna vitu sasa hivi. Tuna Montañora Ponterinto, tuna Kurarinto Ponterento. Yani tunajua kucheza. Yani mimi nataka ni kufa bila kwikwi ni ujinga.
Steve, kwa maneno ya mwisho mwisho sasa, wakati tunamalizia exclusive yetu hii, ongea na watazamaji wa Global TV pia, lakini zaidi I say I wish you tarehe 8, yani hata nikae karibu na wewe hivi Steve, utatokaje uwanjani Steve?
Nataka nikuambie usiwe na hofu, kaa tulia, na nawaambia washabiki wa Yanga, Yanga kufungwa na Simba tena ni historia ambayo tumeifunga toka mechi ile iliyopita. Ni sawasawa hizo hamna.
Zile draw draw tena zile za Haji Manara.
Ni sawasawa kujenga nyumba bila choo. Si utasumbua majirani kuuliza hiki cha nani?
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice. Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe, sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.